Wale wasiolijua. Yapendeza Injili pia tuliyopewa na Bwana yenye uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Second Timothy 2:15, na kukaribisha siku nyingine nzuri ya leo. Na leo kwa neema ya Bwana tunakwenda kuhitimisha robo hii kwa somo zuri linalosema mwisho wa utume wa Mungu. Tumekuwa na safari ndefu kuanzia somo la kwanza tukiangazia maana ya utume, tukiangazia wito wa Mungu kwa ajili ya utume, tukiangazia jinsi ya kuyafikia makundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupeleka huu utume. Na leo sasa hatimaye kwa neema ya Mungu tunakwenda kufika mwisho wa masomo haya yanayoangazia utume, na tunamuomba sana Mungu kwamba haya ambayo tumejifunza yakaweze kutengeneza mabadiliko katika maisha yetu, lakini pia katika maisha yako ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi.
Amen.
Na wale ambao tunakwenda kujadili siku ya leo somo hili la mwisho, mkono wangu wa kulia ni kaka Hezron na mkono wangu wa kushoto ni kaka Charles.
Mm.
Na kabla hatujaingia ndani ya hili somo kuweza kuangalia kile ambacho Mungu anatamani tuhitimishe nacho, tutakwenda kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mpendwa, unayetupenda sana, ambaye katika safari hii umekuwa pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Tunatamani kuweza kusikia hitimisho la haya yote ambayo umezungumza pamoja nasi. Tunaomba ukaweze kutupatia masikio ya kusikia na roho ya kutii katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Ya, somo letu linasema mwisho wa utume wa Mungu, na tulijifunza kutokea kwa Ibrahim kwamba Mungu alimuita Ibrahim kwa makusudi maalum ya kuweza kuwa baraka kwa mataifa yote, na hilo lengo uzao wa Ibrahim ambao ni Isaka haukuweza kulitimiza, lakini pia hata wana wa Israeli hawakuweza kutimiza lengo hili la wao kuitwa la kuweza kuwa baraka kwa ulimwengu wote.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa sisi tunaitwa katika nyakati hizi za mwisho tukirejeshwa katika lile lengo ambalo Mungu alikuwa amekusudia la kwanza, kwamba Injili na habari njema ifike kwa watu wote. Kwa hiyo hitimisho la utume litaweza kufikiwa pale tu ambapo kazi ambayo Mungu alikuwa amemkabidhi Ibrahim ya kuwa baraka kwa watu wote, watu wa Mungu watakapoikamilisha hiyo.
Mm. Amen.
Na tutakwenda kujifunza masomo mbalimbali kutoka katika mafungu mbalimbali kutoka katika vitabu vya Ufunuo na vitabu vingine, tukiona jinsi ambavyo lengo hili kubwa la utume la mwisho la kuweza kufika kila mahali ambavyo Mungu alikusudia liweze kufika.
Mm.
Na kwa kuanza mjadala wetu, nitamkaribisha kaka Hezron aweze kutupatia mambo mawili matatu ambayo tunapaswa kuhitimisha nayo baada ya kujifunza robo hii yote ilikuwa inasema utume wa Mungu ndio utume wangu.
Mm.
Karibu kaka Hezron.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Kama ambavyo umetoka kutoa utangulizi mzuri kuhusiana na somo ambalo tunalijadili katika juma hili, ni somo linalosema mwisho wa utume wa Mungu.
Mm.
Tuliangalia tangu mwanzo wa robo hii, na aliyeweka msingi wa utume ni Mungu kwa kushuka kuwatafuta wanadamu. Lakini pia mwisho kabisa, mwisho na kiini cha utume, tunaona Mungu mwenyewe ndiye anayehitimisha utume kwa kutuma ujumbe wa kuandaa watu kwa ajili ya kusimama katika sikukuu ile ya mwisho.
Amen.
Na ukiangalia somo hili limejengwa kwa ujumla kwenye kitabu cha Ufunuo, kama ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 583 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema ufunuo huu ulitolewa kwa ajili ya kuliongoza kanisa na kulifariji kanisa katika zama zote za Ukristo. Inasikitisha kwamba baadhi ya viongozi wa dini wanadai kuwa Ufunuo ni kitabu kilichofungwa Na siri zake haziwezi kufafanuliwa. Na kwa njia hiyo wengi wameyapa kisogo maandishi ya unabii, wakikataa kutoa muda ili kujifunza mafumbo hayo. Lakini Mungu hatarajii kitabu hicho kichukuliwe kwa namna hiyo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika na yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Ni Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba ufunuo umetolewa kwa ajili ya kulitakasa na kuliongoza kanisa, na tunaona kiini cha kitabu cha Ufunuo ni Yesu mwenyewe ambaye yeye ndiye mwanzo na mwisho wa Injili ambayo anatamani imfikie kila mtu.
Mtu.
Kwa hiyo kama kitabu cha Ufunuo ni kama ambavyo tumeona kwamba ni ufunuo, hakipaswi kuchukuliwa kwamba ni kitabu cha mafumbo. Na Biblia imetoa baraka kwa wale ambao wanakisoma, wanasoma unabii na kushika maneno yaliyoandikwa humo na wanaoyasikia. Biblia imetoa heri. Kwa hiyo kuna masomo ambayo tutajifunza kutokana na somo hili kama tulivyoanza, na ukiangalia kwenye somo hili umetolewa ujumbe wa malaika watatu ambao ndio kiini kikubwa hasa cha kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ukiangalia kutoka kwenye sura ya kwanza mpaka sura ya 14, lengo kubwa hasa ni kwenye sura ya Ufunuo sura ya 14 ile aya ya 6 mpaka ya 12 ambapo tunapata ujumbe wa malaika watatu, ambapo kwenye kitabu cha maandiko ya awali ni ule ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema kuna kweli nyingi zenye thamani zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao unahitajika kundini. Nimeona hatari ya wajumbe kukimbia kutoka kwa mambo muhimu ya ukweli wa sasa, kukaa juu ya masomo ambayo hayakuhesabiwa kuunganisha kundi na kulitakasa na kutakasa roho. Shetani hapa atachukua kila faida iwezekanayo kudhuru jambo hili, lakini masomo kama vile patakatifu kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu zimehesabiwa kikamilifu ili kueleza harakati ya majilio ya zama na kuonyesha msimamo wetu wa sasa ni nini. Kwa hiyo tunaona pia kwenye kitabu cha maandiko ya awali kwamba kuna kweli nyingi, lakini tumeangalia patakatifu, tumeangalia amri za Mungu, tumeangalia siku 2300 kwamba ndio masomo ambayo yanahitajika sasa, ndio ukweli wa sasa. Na haya masomo yanapatikana kwenye ujumbe wa malaika watatu, ambapo ujumbe wa malaika watatu umebeba mfumo mzima wa Kikristo, kwamba umebeba maisha yetu yote, kwa sababu kama ambavyo tunaona kwenye fungu la 6, malaika yule wa kwanza ana ujumbe, anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo huu ujumbe unahusisha mfumo mzima wa maisha, kwamba ili tuweze kumcha Mungu na kumtukuza na kumcha Mungu na kumtukuza ni kudhihirisha tabia ya Mungu.
Maisha.
Kwa hiyo swala hili linahusisha pia matengenezo kwa ujumla. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe ambao kwanza Mungu amelipatia kanisa ili upeleke ulimwenguni, na amepatia kila taifa, kabila, lugha na jamaa, ili uweze kuandaa watu kusimama katika sikukuu ile ya Mungu. Lakini pia huu ujumbe umekuja mahususi kwa ajili ya kutenga makundi mawili, wale watakaokubali na wale watakaokataa. Huu ujumbe ni kwa ajili ya kulitakasa kanisa. Kuna maneno haya kwenye kitabu cha Pambano Kuu, ni ule ukurasa wa 311. Mjumbe wa Mungu anasema katika kuandaa watu kusimama katika siku ya Mungu, kazi kuu ya matengenezo inapaswa kukamilishwa. Mungu aliona kwamba wengi wanaojidai kuwa watu wake walikuwa hawajengi kwa ajili ya umilele, na kwa huruma alikuwa tayari kuwatumia ujumbe wa onyo kuamsha kutoka kwenye mzubao wao na kuwaongoza kujiweka tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Onyo hili linapatikana katika Ufunuo sura ya 14. Hapa kuna ujumbe tatu zinazowakilisha kama zilizotangazwa na viumbe wa mbinguni, malaika, na kwa ghafla unafuatwa na kuja kwa mwana wa Adamu kuvuna mavuno ya nchi. Moja ya maonyo haya hutangaza kuja kwa hukumu. Nabii alimuona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, akiwahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ufunuo sura ya 14 na ile aya ya 6 mpaka ya 7. Kwa hiyo huu ujumbe ni ujumbe wa kuamsha watu kujiandaa kwa ajili ya kusimama katika sikukuu ile ya Mungu.
Oh.
Lakini pia mjumbe wa Mungu anasema huu ujumbe ni kwa ajili ya kuwatakasa watu.
Mm.
Ni ujumbe uliotumwa mahususi kwa ajili ya kuwatakasa watu, kutenga wale ambao wanaukubali na wale ambao wanaukataa. Kuna maneno haya pia kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 353. Mjumbe wa Mungu anasema bado Mungu alikamilisha mapenzi ya wema wake mwenyewe katika kuruhusu onyo la hukumu kutolewa kwa usahihi katika kama ilivyofuata. Siku kuu ilikuwa imekaribia, na kwa amri yake watu waliletwa katika jaribu la wakati ulio wazi ili kuwadhihirishia kile kilichokuwa ndani ya mioyo yao. Ujumbe ulikuwa umekusudiwa kwa ajili ya kulijaribu na kulitakasa kanisa.
Mm.
Walikuwa waongozwe kuona kama upendo wao ulikuwa umewekwa juu ya ulimwengu huu au kwa Kristo na mbingu.
Mm.
Walijidai kumpenda Mwokozi, kwa hiyo sasa walipaswa kuthibitisha upendo wao. Je, walikuwa tayari kuacha matumizi yao na tamaa zao kwa ulimwengu na kukaribia kwa furaha marejeo ya Bwana wao? Ujumbe ulilenga kuwafanya watambue hali yao halisi ya kiroho. Ilikuwa imetumwa kwa rehema kuamsha kumtafuta Bwana kwa njia ya toba na unyenyekevu.
Amina.
Ndiyo maana ya huu ujumbe wa malaika watatu.
Tatu.
Asante mwenyekiti.
Amina.
Mm.
Kwa hiyo tumejifunza hapo mambo ya msingi kwamba moja ya hayo mambo ni kwamba watu wanapaswa kuandaliwa
Ya kuja kwa Bwana.
Mm.
kabla ya kuja kwa Bwana, kama ambavyo watu walipaswa kuandaliwa kabla Yesu hajaja kwa mara ya kwanza.
Naam.
Mm.
Na ujumbe wa mara ya kwanza ulitolewa na Yohana Mbatizaji kwa Wayahudi peke yao, lakini huu sasa unapaswa kwenda kwa ulimwengu mzima.
Mm. Ulimwengu mzima, yes.
Kwa hiyo watu wanapaswa kuandaliwa, kuanzia wale ambao wameitwa kwa jina lake na kwa wale ambao bado wapo wakiwa wanatangatanga katika ibada ya uongo.
Mm.
Hayo ni mambo ambayo tumejifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kaka Ezron. Sasa karibisha Kaka Charles, kitu gani kingine ambacho ungependa mpenzi mtazamaji na sisi kwa pamoja tuweze kujifunza tunapokwenda mwishoni kuhitimisha hili somo letu la robo hii yote?
Mm. Yeah, asante mwenyekiti. Katika somo hili tunajifunza ya kwamba sio lengo la utume kuwaita watu waje wawe salama katika adhabu ya Mungu inayoijia ulimwengu, bali inahusu mageuzi ya tabia katika Kristo Yesu ambayo atatufanya tuwe salama. Yeah. Wakati fulani mtu anaweza akakimbia kutoka huko anakotoka kwa sababu ya hofu zake kwamba hayuko hatakuwa salama, lakini hajapata lile badiliko la tabia, na mwisho wa siku akakutana na adhabu, akadhani kwamba shida iko kwenye ujumbe, lakini kumbe shida ilikuwa hakupata mageuzi ya tabia. Na hayo mageuzi ya tabia hayaji tu kama bahati mbaya au bahati nzuri. Haya mageuzi ya tabia yanatokana na jinsi ambavyo tutawaelekeza watu katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo kama kaka Ezron alivyo soma katika ile Ufunuo 1:3, anasema heri asikiae na hao heri wayasikiao na kusoma. Labda tuisome mwenyekiti ili tupate maana nzuri kuliko kuifupisha.
Naam.
Ufunuo sura ya kwanza.
Mstari ule wa 3.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Yeah. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaelekeze watu katika kitabu cha Ufunuo kwamba heri asikiae, asomae na ashikae. Haya mambo matatu yanaendana. Tunatakiwa tusikie, na kusikia kunatokana na kusoma. Na kushika kunatokana na jinsi ambavyo tumesikia neno la Mungu linasema na jinsi ambavyo tunashika. Lakini hatutaweza kuwapeleka katika kitabu cha Ufunuo ikiwa sisi hatuyashiki na hatuyasomi na hatuyasikii? Ni dhahiri kuwa kama hatuyashiki inaonyesha kwamba hatusomi na hatusikii, na itakuwa ni ngumu kumwelekeza mtu kuja katika kitabu cha Ufunuo ambapo kuna ahadi zipo nyingi ambazo zinatutaka kujitayarisha kama mtumishi wa Mungu alivyosema Hezron. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 52, anasema kwamba katika kila kizazi na kila mahali msingi wa kweli wa kujenga tabia umekuwa ni ule ule. Kanuni zilizomo kwenye neno la Mungu, kanuni moja iliyo na usalama na ya uhakika ni kutenda kile Mungu anachosema. Kwa hiyo hichi kitabu cha Ufunuo ambacho vile vile kimejielekeza katika ujumbe wa malaika watatu kama mtumishi wa Mungu Hezron alivyosema, malengo makubwa wa kitabu hiki na hii sura ya na huu ujumbe wa malaika watatu ni kutufanya tuweke chaguzi zetu sahihi. Na tutawekaje chaguzi zetu sahihi? Ni kutokana na namna ambavyo tutakavyofafanua hichi kitabu. Hiki kitabu cha Ufunuo hususan huu ujumbe wa malaika watatu umeelekeza wazi ibada ya Mungu na ibada ya sanamu jinsi zilivyo, zina sifa, na hakuna mahali popote ambapo utakuta sifa hii kuna mfanano wa sifa. Sifa zimetofautiana kabisa, na ni rahisi hata kwa mtu yoyote kama akifafanuliwa vizuri atatambua kwamba hapa ninamwabudu Mungu aliye hai, hapa ninaabudu shetani. Kwa hiyo huu ujumbe huu wa malaika watatu ambao ndio unaohitimisha kama ulivyosema mwenyekiti kwamba unahusisha habari ya uchaguzi wetu, kwamba itafikia mahali kila mtu atatambua kile anachokichagua tukiufafanua vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke wazi hila za mwovu shetani pamoja na wajumbe wake, kwamba tuweke hila zake wazi, kila mtu apate kuelewa kwamba oh, hila za mwovu shetani ni hizi hapa, na madanganyo yake ndio haya hapa, na wasaidizi wake ni hawa hapa, ili mtu apate kuelewa. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:7, taomba nisomee mwenyekiti.
Wathesalonike wa pili
Sura ile ya pili mstari wa 7 na hadi wa 9.
Nasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Kwa hiyo yule asi bado anatenda kazi. Kwa hiyo ni kazi yetu sasa kwa kutumia ujumbe wa malaika watatu kumfunua ili kila mtu apate kuelewa kwamba huyu asi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mtu asije akashindwa kuelewa kwamba anachokichagua ni kitu gani. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ninapoenda kumalizia, ni ule ukurasa wa 156. Mjumbe wa Mungu ana haya ya kusema 156. Kuna kitu hapa nakizungumzia. Anasema kwamba dhambi za Babeli zitawekwa wazi, matokeo ya kuongofya ya kulazimisha maadhimisho ya kanisa kwa kutumia mamlaka ya serikali, kuingia kwa umizimu, kuendelea kwa mamlaka ya kipapa kwa siri na kwa haraka, vyote vitafunuliwa wazi kwa njia ya maonyo haya ya dhati. Watu wataamshwa maelfu juu ya maelfu, watasikiliza wale ambao hawakuwahi kamwe kusikia maneno kama hayo. Kwa hiyo Kazi kubwa ya ujumbe huu wa malaika watatu ni kuhakikisha, ni kufunua hila zote za shetani pamoja na mawakala wake, ili mtu anapochagua aelewe anachokichagua ni kipi. Asante mwenyekiti.
Kuna kitu Mwinjilisti Chazi amekizungumza hapo kuhusiana na ibada. Unajua kwenye ujumbe wa malaika watatu ndipo tunaonyesha kwamba kwa nini tunapaswa kumcha Mungu. Kwa sababu malaika yule wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji. Kwa hiyo swala kubwa hapa pia ni kuhusiana na ibada. Na onyo la yule malaika watatu linasema ole kwa yule atakayemsujudia mnyama na kupokea chapa yake katika kipaji cha uso wake. Kwa hiyo kama ulivyozungumza, ujumbe huu unaweka wazi kuhusiana na ibada ya Mungu wa kweli na ibada bandia ya shetani. Lakini tutambue kwamba ibada ya shetani mwisho wake ni kuwalazimisha. Kwa sababu kwenye kitabu cha Ufunuo 13 tunaona namna ambavyo kuna shinikizo la watu wote kushinikizwa wamsujudie yule mnyama. Lakini kwa Mungu kuna uhuru. Ni aidha uchague wewe mwenyewe kutii au uchague kuasi.
Yes.
Hakuna kulazimishwa. Kwa hiyo ni sehemu yangu na wewe kuchagua. Na natamani niongezee pia kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 425, ni ile paragrafu ya 3, mjumbe wa Mungu anasema, nabii anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto, ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye afuaye nguo na kuitakasa. Atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Malaki 3 aya ya 2 mpaka ya 3. Wale wanaoishi duniani wakati uombezi wa Kristo utakapokoma katika patakatifu pa mbinguni, watasimama mbele ya Mungu mtakatifu bila mpatanishi. Mavazi yao ni lazima yawe meupe, tabia zao ni lazima ziwe zimetakaswa kutoka dhambini na kwa damu ya kunyunyizwa. Kupitia neema ya Mungu na juhudi zao makini, ni lazima wawe washindi katika vita ya muovu. Wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, wakati dhambi za waumini wanaotubu zikiondolewa kutoka patakatifu, kunapaswa kuwepo kazi maalum ya utakaso na kuachana na dhambi na watu wa Mungu duniani. Kazi hii imeelezwa vizuri katika ujumbe wa Ufunuo sura ya 14. Kwa hiyo kama ambavyo tumetangulia kuona hapo awali kwamba ujumbe huu ni mahususi kwa kanisa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Petro ya pili sura ya 2 aya ya 3, Petro anasema ya kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia ili watu wote wapate kufikiria toba, kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee. Kwa hiyo uvumilivu wa Mungu ni kwamba watu wote wapate nini? Wapate kufikiria toba.
Toba.
Na Yesu anasubiri mpaka tabia yake itakaponakilishwa kikamilifu katika mioyo ya wale ambao wanaifuatilia kweli, ndipo atakapokuja kuwachukua wateule wake. Asante mwenyekiti.
Amina. Yeah, kwa hiyo hayo ndiyo ambayo Bwana imempendeza tujifunze katika somo hili la mwisho la robo ya mwisho ya mwaka 2023, na tumejifunza kwamba mwisho wa haya mambo yote ni sasa kila mtu afanye uchaguzi wake binafsi. Maana baada ya kupata taarifa na matukio yote haya na jumbe zote hizi, mwisho wake ni kwamba kila mtu afanye uchaguzi wa kile ambacho ataamua kukifanya, kukitenda au kukiishi. Na ni matengenezo yanahitajika kwa kila mmoja wetu ili kuweza kumpokea Yesu atakapokuja mara ya pili.
Amina.
Ya, basi Mungu akubariki kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kufuatilia kuanzia somo la kwanza hadi somo la 13, lakini hata kwa wewe ambaye umeanzia katikati au hata wenda hili ndilo somo lako la kwanza katika mfululizo wa masomo yote, Mungu pia aweze kukubariki. Na hatuna lingine la ziada, endelea tu kuombea huduma hii kwamba Bwana aendelee kutupatia nafasi na uzima kwa ajili ya kuendelea kuandaa vipindi hivi tena na tena. Ya, na Mungu akipenda tutakutana katika robo ya kwanza ya mwaka 2024 Na 4.
Amina.
Amina.
Na kwa kuhitimisha, nitamkaribisha kaka Hezron aweze kutupatia ombi la kufunga. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako na baraka zako, kwa nafasi na muda uliotupatia kwa ajili ya kujifunza neno lako. Yale ambayo Bwana umetufundisha tusaidie, na wale watakaoyasikia kupitia chaneli hii wapate kubarikiwa, na mwisho yote Bwana, tabia yako inakirishwa ndani ya mioyo yao ili wapate kuokolewa. Tuandae tena hata wakati unaokuja kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.